Mwaka 1836, binti mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 18 kutoka katika familia ya kitajiri huko Lexington alimwomba Mungu aolewe na rais wa Marekani. Licha ya kuwa utajiri wao ulitokana na biashara ya utumwa, wazazi wake waliamua kuachana na biashara hiyo mwanzoni mwa mwaka 1800 na kuwa wacha Mungu. Siku moja Mary alimwambia baba yake, Mungu ameniambia kuwa mwanaume wa maisha yangu atakuwa rais wa nchi hii. Baba alistaajabu. Akamwambia, binti yangu, nchi hii ni kubwa sana na ina wasichana wengi wanaopenda kuolewa na watu mashuhuri na wenye madaraka. Sasa ukisubiri kuolewa na rais, unaweza usiolewe kabisa katika maisha yako yote. Lakini yule msichana akajibu, sijali wasichana wangapi wanaotamani kuolewa na watu mashuhuri. Sijali nchi hii ni kubwa kiasi gani. Ninachojali ni kuwa Mungu ameniambia siku moja nitakuwa first lady wa nchi hii. Mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1837, yule binti akachumbiwa na mwanasiasa machachari chipukizi aliyekuwa mwanasheria na mbunge wa Illinois ambaye aliitwa Stephen Douglas. Kwa kuwa Stephen alikuwa ni mbunge, baba wa yule binti aliamini kuwa huyo ndio atakayemwoa mwanaye na angekuja kuwa rais wa Marekani baadaye. Hivyo ndoto ya binti yake ingetimia. Lakini miaka miwili baadaye, yani mwaka 1839, uchumba wao ukavunjika. Mwaka huo wa 1839, katika mji wa Springfield, yule binti akakutana na kijana mmoja msomi mwanasheria, lakini kutoka katika familia ya kimaskini. Kijana huyo alikuwa amekuja Illinois kutafuta kazi. Wazazi wake walikuwa wakulima na maskini. Ardhi yao huko Kentucky ilitaifishwa na hivyo kuhamia Indiana. Kijana huyo akapendana na yule binti na kuamua kuoana. Disemba mwaka 1840, kijana akamvisha pete ya uchumba yule binti. Baba wa binti hakufurahishwa, akajiuliza iweje mwanaye amkatae mbunge na kukubali kuolewa na mtoto wa mkulima. Kwa masikitiko akamuuliza binti yake, unakumbuka ahadi ya Mungu kwako? Binti akajibu, hata sasa bado naamini. Miaka minne baadaye, yaani mwaka 1843, wakafunga ndoa. Miaka 17 baadaye, yaani mwaka 1861, yule kijana akachaguliwa kuwa rais wa 16 wa Marekani. Jina lake Abraham Lincoln na mkewe Mary Todd Lincoln. Baba yake Mary alikuwa mzee wa miaka 80. Alishuhudia mwanawe akiwa first lady. Akamwambia, Mungu wako ni mkuu sana. Aliahidi na ametimiza. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika stori hii, lakini ngoja nikushirikishe machache. Kwanza, ukiomba usichoke kusubiri. Mungu akisema atakupa, basi amini atakupa tu. Mungu wetu ni mwaminifu, hutupa kwa wakati wake. Mary aliona maono ya kuwa first lady akiwa na umri wa miaka 18, lakini ilimchukua robo karne, yaani miaka 25 hadi maono kutimia. Pili, ishi katika misimamo. Baba yake alipoona mwanaye amemwacha mbunge na kuolewa na mtoto wa mkulima, aliona kama vile amepoteza dira. Lakini binti alijua ipo siku Mungu atatenda tu. Na jambo la tatu, Mungu huinua vyenye nguvu katikati ya vinyonge. Hivi unakumbuka hadithi ya Daudi? Yese alipoambiwa aite watoto wake wote maana mmoja wao atakuwa mfalme, aliita wote lakini akamsahau Daudi. Huyo huyo Daudi aliyekuwa mdogo ndiye aliyekuwa mfalme. Lincoln naye alionekana kama vile ni mnyonge, lakini Mungu alimuinua.